Tenkarna naji Paulo,
Anaitwa Paulo. Paulo
Paulo Seperua.
Paulo Seperua. Aha, kaji nikisumbuita?
Aing'ua Kiteto ewueji neji Isinya.
Anatokea sehemu moja panaitwa Kiteto. Aha, odo tie tinalo duo. Kanyo duo yie nikisumbua duo? Kanyo tatizo sapuk tiatua yie?
Aata apa emoyian naiterua mwezi wa tano aturito enkurma ai.
Tolimu.
Najing' ina moyian kama orony tenewuei nalotu aibana enewuei omeu adou isoitok. Naisumbuaya mwezi wa tano, mwezi wa sita, mwezi wa saba nelotu olaisiayiani,
Anasema kwamba kuna ugonjwa alikuwa chanzo cha ugonjwa wake alikuwa analima shamba. Alivyokuwa analima shamba akajistukia kama ganzi kwenye mwili, imeanzia kwenye bega kama ganzi, ikawa inatembea inatembea mpaka sehemu za siri zikambana kabisa. O pekijing tina kuruma oho nilai.
nelotu olaisiayiani aulo nkang'itie ang' ajoki tusuju ake.
Kuna mtumishi akaja pale maeneo ya kwao pale, akamwambia basi nifate mimi nije nikuhudumie utapona. O peso nikilai kaja
Nasuj nalo aomonoki tukul naisho irkeek laisujare oilaata mpaka njo ahomo inaang' naomonishore.
ina
Ina naomonishore najoki iyata matatizo naleng' kake tusuju ake paalotu apare.
Kwamba chanzo cha tatizo alivyoumwa huyu mtumishi akaja kwenye miji ya jirani kufanya huduma zake kama anavyoombeleaga watu, naye akasikia hayo maombi akasema ngoja niende, huenda nitaenda kupona. Alivyoenda kweli kafanikiwa kuonana naye, akamweleza shida zake, akamwambia kweli una matatizo makubwa, lakini uje nitakuja kukusaidia. O tine pijo kineja nilotia anwenye.
Nalotu nikiponu aara opapa, ore pee kindip ataarata nanataki naisho
Tone nolongi.
nikiponu aara opapa ajoito mintoki alo kanisa. Nalotu anataki naeniki enkopito nalo
Ngekitadia.
nadek basi nadek nalotu aisho enkiteng'. Ore tenena olong'i ake naa ore tenena olong'i paadek neiko naeniki enkopito ore tina olong' naiter aning' ironyi niter aibung' mpaka taduo
Kitona tata idip.
Kwa hiyo metaa ninye latedia.
Huyu bwana alivyomwambia baba yake kwamba naenda kwa mtumishi kuombelewa kwa sababu ameona tatizo kwangu, baba yake akacharuka pale, akainuka, akamuinukia. Ikafika kipindi sasa, kwa sababu Wamasai huwa wana tabia moja, wanalani watoto wao. Huyu jamaa baba yake alivyokuwa mkali akamlani kwamba utaenda lakini hautofanikiwa. Unaona? Huyu jamaa ikabidi tu aende hivyo hivyo. Alivyoenda hivyo, alivyofika kule anasema kwamba akaona mabega yameshikana, mabega yake yamekuwa ni mazito. Ina maana chanzo cha tatizo likaanza kuzidi. O pikilo au monokila yani.
Naamonoki narrinyie nalotu alo sipitali ore baada nkuti
Arinyinyang.
nalotu alo sipitali tina moyian ake nadol mafanikio melio ake.
Anasema kwamba alivyoenda hivyo hivyo tu kiubishi, baada ya baba yake kumlaani akasema usiende, yeye akang'ang'ania akasema utaenda lakini hautofanikiwa. Kamlaani maneno ambayo anajua mwenyewe. Yeye akaenda tu hivyo, akaona ile hali baada ya kuombewa kule kwa yule mtumishi ambaye ameenda kule hajafanikiwa, tatizo likawa kubwa, ikabidi akarudi tena nyumbani. Alivyorudi pale ikabidi akaenda hospitali, kaenda kuchekiwa vitu nini kwenye mwili wake, ikawa hazionekani, ugonjwa ikazidi kukua ndani ya mwili wake.
Ote sipitali birinye ni ningaja.
Ore paarinyie te sipitali najo aigil ake arrinyokino lido tung'ani amu ateleja ilo siai.
Alivyorudi hospitalini ikabidi tena akarudi kwanza nyumbani kutoka hospitalini, ikabidi tena aende kwa yule mtumishi alioenda mara ya kwanza. Opilo.
Ore paalo nalo ajokino nchoo enkiteng' amu papa lino lekitedia.
Alivyoenda kumuelekeza yule mtumishi akamwambia kwamba wewe umelaaniwa na baba yako, itabidi ukamlipe ng'ombe.
Nantu aisho ina kiteng' nantu amuoi naleng'.
Alivyokuja kweli akamsikiliza yule mtumishi, alivyorudi sasa akabidi aje atekeleze yale masharti. Akampa baba ng'ombe kwamba baba basi usinilani tena, naomba unibariki niwe mzima. Baada ya kumpa yule ng'ombe tatizo ndikazidi zaidi ya pale. Opimwe yu no ningaji kajadu oinoti antine.
Ore paamuoyu ina olong' aidipa aishoo enkiteng' nanu najo ataa aitoki alo aing'aru irkulie aisiayiak.
Anasema kwamba alivyompa ile ng'ombe akasema mimi sitokubali tu kukaa hapa, kabidi tu akahangaika kwa sababu tatizo bado lipo kwenye shida, kwenye mwili wake, kabidi akahangaike zaidi. Naona alivyoenda ndo akaanza sasa, katoka pale nyumbani kwenda kutafuta msaada. Opindo kati antine nilai
Nantu asuju yeyio natii Lusane, antu asuju nantu ainepu Likana tinewueji.
je mwibwira baba lino.
Ncho etimirayie nantu ainepu yeyio tinewueji.
Anasema kwamba akaja sehemu moja panaitwa Lusane. Kumbe yule baba yake alishaachana na mama yake huyu, alishamfukuza. Yeye alivyotoka sasa kwa baba yake na matatizo, kaenda kwa mama yake sehemu moja panaitwa Lusane ili kuangalia kama mama atamsaidia jambo fulani. Piba wangtine.
Nikiponu atumo Likana basi nantu asuju.
Ai tutumore ni.
Atutumore Likana tosunyai tinewueji tosunyai nantu asuju najoki basi najing' enkomono enye najo ng'urai eomonisho oltung'ani lenkai tukul. Ore duo nanu ajoito olenkai najiandaa paasuj nasuj taaduo nantu ainepu tiang' enye. Najo wou tijing'a enkomono enye naton mwezi wa nane, mwezi wa 10, mwezi wa 10, mwezi wa nane, aiteru mwezi wa nane mpaka hadi mwezi wa
Pimbung dialo ye ino tine weji.
paibung' naijiandaa tinewueji ninye.
Ani kintuta karikana. Doka anasema kwamba alivyotoka kwa mama yake pale, yule mama yake alivyoomba msaada kwamba mama nitafanyaje, akasema kuna mtumishi mmoja huwa tunamsikia anaitwa mtumishi wa Mungu Elikana. Kwa hiyo nenda kule, yawezekana atakusaidia. Alivyokutana na yule mtumishi akamwambia kwamba akapewa kazi ya kuchunga ng'ombe kwa ndani ya miezi 8, kwamba endelea kuchunga utapona, mimi nakuombelea. Sasa kumbe tatizo linazidi kukua, haoni msaada wowote kwa sababu mateso ni mengi makubwa, kwa sababu ni sehemu mbaya, sehemu za siri zinazidi kuvimba, anavyoeleza yeye mwenyewe, anavyodai. Opendi lela paiti nane ningaji kajadu ome wewe ni mzee wa Yesu.
Najoki ataa oriya najoki maape maombi ewiki obo nikiponu yiok atumo oyie.
Oho wimi anati lo msafara nitumore ngai.
Natumore iyie naishukuru Enkai amu itutumo yiok oyie nikielesaki ajoki etii Mzee Yesu le tenibaya ake duo ninchiu bila shida. Basi najoki tanapa ake yoo. Basi nerish iyiok najoki maape ang' ninye. Ore paajoki maape ang' nanot ake tiang' tidie ejoito ino ang' nanot nanu nantu nanu. Naoshoki esimu payie nikintu ang'amu tenkiapanda.
Anasema kwamba alivyomaliza ile wiki ndipo alipokutana na mimi, akanieleza kweli ile shida yake.
Nikamwambia bwana, hili tatizo ni kubwa kweli nilivyomwangalia, maana amenionyesha inatisha. Nikamwambia bwana, wewe bora tuende kwa mzee wa Yesu ambapo mimi nimetokea. Mimi mwenyewe nilikuwa na matatizo ila nimepona. Kweli hajanibishia. Ikabidi sasa kutoka kwa yule mtumishi ikawa kidogo ni changamoto, kwa sababu asije akasema kwamba kuna mtu amemshawishi aondoke. Nikamwambia basi sasa utatokaje kwa mtumishi wako ambaye anakuhudumia? Akaniambia basi sawa, wewe kama kuondoka lakini niachie namba ili wewe utakapoondoka mimi baada, lakini ujue kwamba mimi nipo njiani nakuja, naomba unisaidie kwa sababu nateseka, ili unipokee. Kweli akachukua namba yangu. Baada mimi kuja Dar es Salaam Boko kwa mzee wa Yesu, baada ya siku ya kwanza ya pili akanipigia simu. Akaniambia kwamba yule mtumishi amemruhusu aende kwao, yani kwao alipotokea. Na manager alivyomruhusu kwenda kwao, ndipo huyu hapa hajafika nyumbani. Alivyopewa tu nauli, ninyelinje nauli nayo. Anasema kwamba akampa nauli. Yeye moja kwa moja akanipigia simu unipokee na kuomba, ndipo kweli nikaja kumpokea njiani Mbezi. Nikamleta kwa mzee wa Yesu. Oh, paya we ni mzee wa Yesu baada peyo monokini kanyita dua mabadiliko teye.
Naishukuru najo naleng ashe amu ore maombi e kwanza naigusa, ore tene pili naigusa ake, ore tene tatu neponunui aitau oljini laata tenkaina, nadol nitauni ake nepuku ake olotii enkoshoke alo nadol mabadiliko naleng sidai afya.
Amen. Anasema kwamba alivyokuja tulivyokutana nikamleta kweli Boko hapa kanisani. Huduma ya kwanza, maombi ya kwanza ameona Yesu akimtendea. Maombi ya pili, siku ya pili, siku ya tatu, sababu huyu jamaa tulivyokuwa anamwombea ana jini. Pia alikuwa na bangili amevaa mkononi. Anasema kwamba lilikuwa kumbe ni jini, kuna mwanamke alimpa. Na mengi tu ni kuna mwanamke alimpa, kumbe alivyomvalisha, sababu mimi pia ni shahidi tulivyokuwa tunamuombelea, tulivyomvua tu jamaa lile bangili, kwa kweli alitaka kutuponyoka bondeni kwenye maombi. Yaani lilivyotoka tu likaanza kulalamika, mmenitoa kwenye nyumba yangu. Ina maana alimuoa, ni jini la kike. Kwa hiyo alikuwa anasumbuliwa na nguvu za majini. Kwa kama hivi ninavyomuona amebadilika kwa kweli, na anazidi, ana siku kama wiki moja tu hivi. Hata hajamaliza hata wiki, lakini siku tatu leo.
Siku ya nne leo. Ene ong'uan taata.
Anasema leo ni siku ya nne, lakini tofauti na alivyokuwa kule na hapa kwa mzee wa Yesu. Kwa hiyo anamshukuru Yesu sana.
Tunashukuru sana, atadua mabadiliko naleng nadolta ake adolta nche yani esidai osesen naendelea ake esidai.
Anasema kwamba yani kuna uzito ulikuwa kwenye mwili wake, lakini sasa hivi anaona yupo mwepesi, hata yale maumivu kwenye sehemu za siri yanapungua, yashapungua kabisa, na anapoelekea ni pazuri, ana amani kabisa moyoni mwake.